Mashaka ya vyama vya siasa, kuna mashaka ya wagombea wa nafasi mbalimbali, udiwani, ubunge na urais. Yote hayo mashaka wanayo na uoga wa kwamba haki haiwezi kutendeka. Ninachotaka kukisema tu kwamba watu wa Tume ya Uchaguzi, msajili wa vyama vya siasa, katika mchakato huu wanategemewa kutenda haki kwa mujibu wa sheria. Wanategemewa watende haki kwa mujibu wa sheria, na hatutegemei kwamba watashindwa kusimamia sheria za nchi zilizopo. Hatutegemei kama watafanya upendeleo wa aina yoyote katika uchaguzi huu. Nimeshuhudia viongozi wa dini, makanisa, misikiti, Wakristo, Waislamu wakisali kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba taifa lao lina haki, lina amani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025. Tunaenda na hii safari ya uchaguzi, zikiwepo hizo changamoto ambazo pamoja na changamoto zilizopo tutaendelea kuzifuatilia na kuzitatua huku zoezi la uchaguzi likiwa linaendelea. Niseme ndugu zangu kwamba vijana wenu wa ACT Wazalendo tumejipanga vizuri kushiriki uchaguzi huu. Tumejipanga vizuri kushiriki uchaguzi huu na kuitangazia CCM kiama kwamba CCM basi. Na watu wengine wanadhani labda tunapozungumza hivyo wanadhani kwamba tunatania. Wengine wanasema ni masiala. Wengine wanasema wanasema tu. Wengine wanasema hao ni wasindikizaji. Wengine wanasema hamna kitu hao. Hao ni wanafanana tu na CCM kwa sababu hawana historia. Mgombea wa urais wa Zanzibar Othman Masoud Othman alifukuzwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kutetea haki za Wazanzibari, kwa ajili ya kutetea haki ya Watanzania. Hakusita hilo, alikubali, akaondoka CCM, akawa mwanachama wa CUF na baadaye akawa mwanachama wa ACT Wazalendo, na mpaka leo ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, akiwapigania Watanzania na kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Aliacha cheo kikubwa huko nje ya nchi kuja kulitumikia taifa hili. Sasa unazungumza wewe kwamba eti hao wanatania, kwamba wanatania tu, wanafanana na hao. Aliacha mwanasheria mkuu wa serikali, cheo ambacho wengine wako tayari kutoa kafara hata mpaka ndugu zao waupate. Yeye alikubali kuacha siku hiyo hiyo, akaandika kuresign, akaondoka. Unamzungumza Mpina, unasema anafanya masiara. Mpina unamjua au huwa unasimuliwa? Wewe unasimuliwa. Kiongozi ambaye aliwahi kuipeleka serikali yake yote mahakamani, somba mahakamani, mpaka na bunge likapelekwa mahakamani siku moja, tena watu wa chama chake, tena rais, mawaziri, spika, wote wa chama chake, lakini akawashtaki mahakamani siku moja. Ulishawahi kumuona wewe? Unasema Mpina anatania. Kiongozi ambaye aliwahi wakiwa ana kwa ana na rais wake, tena akiwa mwenyekiti wake wa chama taifa, alipodanganywa na baadhi ya watu anaambiwa mama, hatukudai. Yeye akamwambia sisi tunakudai, na wale wanaokudanganya kwamba hawakudai, hamisha fedha huko zilete huku kwetu ili ziweze kuwasaidia wananchi wetu. Unazungumza rais mgombea wa ACT Wazalendo ambaye alikesha akilinda ripoti ya escrow ya mabilioni na matilioni ya fedha. Watu walikuwa wanafunga magunia ya fedha, akashindwa kuhongwa hizo fedha, akakesha analinda usiku kucha ile ripoti ili isiibiwe, ili Watanzania wasije wakaibiwa rasilimali zao. Wewe unasema leo anatania. Nataka niseme hivi, CCM hawajawahi kupingwa kama watakavyopingwa mwaka huu. Tutawang'oa Ikulu zote. Na nimekataa mambo ya utekaji.
Wananchi wanatekwaje hawa wanaolipa kodi wakaajiri polisi, wameajiriwa kwa ajili ya kulinda wananchi, alafu mwananchi anatekwa wa kwanza, wa pili mpaka wa 200, alafu watekaji hawajulikani, lakini polisi wapo na vyombo vya ulinzi vipo. Watu wanakosa haki ya kuabudu kwenye misikiti na kwenye makanisa na mengine kufungwa kabisa. Halafu haya mambo yote yanakubalika tu. Leo hii sasa hivi wabunge wote makini wanafutwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waweke wabunge ambao wanaowataka wao, akina ndio bwana. Hata jambo baya akiambiwa hivi leo Tanga hii yote tumeiuza, anapiga makofi. Akiambiwa bahari yote tumeipiga bei, anapiga makofi. Ndio wanataka bunge la hivyo. Akina Mpina hawatakiwi kukaa humo. Na leo hapa nyinyi mbunge wenu aliyekuwepo hapa nadhani ni Ummi, si ndio? Naye amefutwa.
Pepe hapo amenikosha.
Naye amefanya nini? Lakini kwa kumuonea tu, kwa sababu Ummi alitakiwa aje hapa ashindwe na ACT Wazalendo, sio wao kumfuta kule. Walitakiwa watuletee sisi tumshughulikie kwa kula, wasimuokoe kumleta. Kwa hiyo kumfuta wao kule ni mwendelezo wa maonevu tu. Sasa ni wabunge wengi sana walioondolewa wazuri ndani ya bunge, wengi tu, kwa sababu CCM wanataka waweke wabunge wao akina ndio bwana. Na inawezekana kuna mipango mingi mibovu iliyoandaliwa katika hilo bunge kwa ajili ya kwenda kuuza rasilimali za nchi.